Hapa ninachokiwaza ni sisi kuwepo pale, wewe uangalie namna ambavyo unaweza ukapata viti, uangalie namna ambavyo unaweza ukapata na baadhi ya mikeka. Kuhusu msosi tuongee na huyu. Sasa mimi pale Turubai tayari nishaongea na kila oe.
Da, bora nilivyowakuta ndugu zangu.
Afu rafiki yangu, afu huyu kwenye viti huyu ndo anajulikana. Yeye pale angeenda chapu tu anachukua viti mpaka tunamtuma kizigo rafiki yangu.
Viti gani bwana? Unajua mimi nilikuwa nimekaa mwenyewe. Nikapiga windo akili yangu.
Ule msiba wetu sisi.
Ehe, kwenye hilo hilo swala la msiba nanga.
Ndio maana nasemaji wa kujitoa ni sisi.
Tuwai mapema kule.
Sisi tunataka tuwahi mapema pale tujue hela ya chakula inapatikanaje.
Sio tu kujitoa. Umeona kama Kizigo, huyu ana kazi maalum.
Eh.
Yupo tu.
Eh.
Wewe mwenyewe sometime unaungaunga. Au vipi zama?
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana mimi nimekaa na daftari nakusanya kwa kila mtu ambaye tunamjua na
Kwa hiyo sisi hapa so hivyo sisi inabidi tuunde kitu ambacho kitatufaidisha na sisi, kwa sababu mi nimekuja na idea hapa ujue,
yani
Mhm. Idea gani?
kutokana na huu msiba, au vipi bwana? Tukitafuta box umeona, au maboksi mawili ya vile vipombe vidogo vidogo vile, tukaenda kuvisambaza kwenye msiba, kwa sababu sasa hivi watu wanalia, ila inabidi wapate vibe la kulia. Ile mida ya jioni jioni ile tunasambaza vile vikopo, watu wanalewalewa pale, tunapiga hela, sijui umenielewa?
Yaani tuwauze pombe kali msibani kwa lengo la sisi kutengeneza kikundi chetu cha mafanikio.
Ehe, baada ya hapo ehe, baada ya hapo tunaanza tena kupiga hela baada ya msiba tu, kwa sababu watu si watakuwa wameshatuzoea.
Jasiriamali.
Umeona? Kwa sababu wewe utakuwa na wateja wako, huyu atakuwa na wateja wake, na mimi nitakuwa na wateja wangu. Ndio ile mtu anakuwa anakufadhili kwenye shida na raha, kama tu kwenye majonzi umemuuzia pombe.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Tukutaneni msibani. Wewe.
Umeona? Kama umeona zamu hii idea jinsi ilivyo, kama
Basi mimi naenda kuchukua viti bwana.
Kizigo, swala la hela ili mjue.